Binadamu namjua wewe mambo yake yalivyo, mara nyingi huwa analitaka jambo la shari haraka haraka kuliko kheri. Wayad'u linsanu bisharri duaahu, utaona mwanadamu anaomba, anataka mabaya katika maombi yake kuliko kheri anavyoitaka. Kwa hakika binadamu ndivyo alivyo, kwa sababu wakana linsanu ajula, amekuwa mwanadamu ni mwenye pupa, mwenye haraka, tabia yake kaumbwa hivyo. Pako pahala anataka leo leo apate utajiri wa haraka haraka, na ndiyo maana kama unamwona kwa muongo, mwizi, muuaji, kiumbe mwenziwe anamwona kama sangara, kama sisimizi tu basi. Tuliwaambia siru fiha layali wa ayaman aminin, faqalu, hapo ndipo waliposema basi, rabbana, e Mola wetu, hivi ulivyotuwekea si vizuri hivi, hatujuani nani mwenye pesa nani hana pesa, tuko sawa sawa, mimi ninapanda luxury na huyu maskini yangu anapanda luxurious. Mercedes Benz imekuwa si yetu sisi matajiri, wanapanda mpaka wanyonge wanyonge. Ukitaka kutumia anga na huyu maskini yangu naye vile vile anatumia anga vile vile. Mola wetu, sasa tunakufanyia maudhi, tunakufanyia maasi, kwa maana tunataka baidi baina asfarina, tuwekee mbali baina safari zetu. Hivi hatuoni raha, maana tuko sawa sawa, hajulikani mheshimiwa ni nani na mtu wa kawaida ni nani. Weka maisha magumu sasa. Na hayo maombi pengine mtu hayaombi kwa kwamba Mwenyezi Mungu tupe dhiki, la, vitendo ndiyo vinasema zaidi. Ukitaka kusema zaidi kwa ufasaha, pale unapotenda vitendo ndiyo unasema kwa vizuri zaidi kuliko uliposema kwa maneno. Maana wakati mwingine unasema kwa maneno hata hayamo kwenye moyo wako kabisa, hayamo, si kweli kabisa, lakini pale ulipoamua kufanya, na utamuona Mwenyezi Mungu anamhukumu zaidi mtu kwenye kufanya. Itizame sura Al-Maun ilivyomkatalia mtu ibada zake, na kwamba inamkatalia kwamba haamini siku ya Kiyama. Araaita alladhi yukadhibu biddin, je, umemwona yule ambaye anakadhibisha siku ya malipo? Kitendo kafanya huyo. Fadhalika alladhi yad'u alyatima, huyu ni yule ambaye anamsukuma yatima, kwa maana ya kumuonea, anamdharau, anamdhulumu, hamjali, kwenye moyo wake hayumo. Basi kwa maana hiyo kitendo chake cha kumdhulumu yatima anakadhibisha siku ya malipo haipo. Kama angelikuwa anaiamini, basi jambo la yatima angetoa kipaumbele, maana Qur'ani nzima imemzungumza yatima katika nyanja tofauti, kwamba ni katika ibada moja kubwa kumhifadhi mtoto yatima. Katika mahala humo ni pale Mwenyezi Mungu aliposema wayutimuna at'ama ala hubbihi miskinan wa yatiman wa asira, wanatoa chakula kulisha chakula, tena anatoa chakula ala hubbihi, juu ya kupenda kule kulisha, si kama anaona taabu. Huu Uislamu huu mbona mambo yake magumu kila siku, mara utoe, mara yatima, mara maskini. La, katika moyo wake yeye ameweka kitu maalum, kakitenga hasa kwa ajili ya mayatima. Wayutimuna at'ama ala hubbihi miskinan wa yatiman wa asira, na anampa masikini, yatima na yule mateka, hana mbele hana nyuma. Na katika pahala pengine Qur'ani ilipomzungumza yatima kwamba atizamwe na kwamba jambo kubwa kumtizama ni katika Suratul Nisaa. Vile vile Mwenyezi Mungu anasema wal yakhsha alladhina, hebu na waogope, waogope angalau jambo moja tu. Kama nyoyo zao zimekufa ganzi hawaogopi chochote, basi ninawaambia waogope kitu kimoja. Wal yakhsha alladhina, na waogope wale ambao lau taraku min khalfihim, laiti kama wakiondoka duniani sasa hivi wakaacha nyuma yao dhurriyatan, vizazi, dhiafan, vilivyokuwa dhaifu, havina mbele havina nyuma, toto ndogo ndogo, maskini ya Mungu, havijui kupata hivyo, havijui kukosa hivyo, vivyo katika maisha tu. Na wamekosa malezi ya wazee wao, wamekosa malezi ya wazee wao, wamekosa huruma za wazee wao, wamekosa mafunzo mema kwa wazee wao. Sasa wanahenga, wanahangaika. Basi Mwenyezi Mungu anasema na waogope hao mayatima, hawakwenda dukani kununua uyatima. Hayo mambo Mwenyezi Mungu amewapa kwa uwezo wake, kwa amri yake, na yoyote anaweza kumfanya sasa hivi akaacha watoto mayatima. Basi na aogope, na aogope. Lau taraku min khalfihim dhurriyatan dhi'afan, lazima khafu alaihim, watakuwa wanaogopa nyuma yao huko kutokea nini. Na dunia ndo dunia kama unavyoiona hiyo, imefika pahala pabaya. Mbwa sijui humjuaje yatima. Akipita mtu ana mfuko umejaajaa, mbwa anatamaa kwamba kuna mfupa amenitarushiwa sasa hivi, kwa hivyo anamtikisia mkia, anajipendekeza.
We ngoje apite mtoto yatima mbele yake, anamkemeza kajuaje kama yatima yule, anamuonea bure na kutaka kumrukia na kutaka kumvamia. Basi khafu alaihim, bila shaka wangewaogopea na wao vile vile watoto wao. Na dunia ifika pahala kuna watu majambazi hawajali yatima wala nani, wanamvamia mtoto wa watu, wanambaka hata akiwa mtu miaka 40 na kuendelea. Kitoto cha miaka 6 utasikia kakamatwa nacho, kakiingilia na kakirarua kila pahala, hafai kitu tena mtoto, maisha yake yote hana maisha tena. Dunia inavyokwenda hivyo, ogopa kukiacha kitoto ambacho kitakuwa hakina baba yake huku nyuma. Basi na wewe falyattaqullaha, watu na wamche Mwenyezi Mungu, waliyakulu, na waseme qaulan sadida, neno lenye kufaa, neno zuri. Neno zuri ni la Uislamu, neno zuri ni Qur'ani, neno zuri ni kauli ya Mtume. Waliyakulu qaulan sadida. Kwa hivyo kule kufanya ndo kusema kwa fasaha zaidi kuliko kusema. Unapotenda ndo inakuwa umefanya zaidi. Tuwarejea watu wa Sabain. Faqalu rabbana ba'id baina asfarina. Hii dua si lazima mtu aiombe rabbana ba'id baina asfarina. Muislamu hatokezei mtu akaomba nani kitu kama hicho hivyo, lakini vitendo vyake anavyovifanya ina maana anamuomba Mwenyezi Mungu nipe ukimwi. Kwa kitendo gani hicho cha zinaa? Manake ndo unaomba hasa, mimi maisha siyapendi hivi, kujiona mzima najiona hujanifanyia chochote, Mwenyezi Mungu nifanyie jambo nione kama upo kweli, mimi nazini sasa. Ina maana kule kuzini kwa namna ilivyo sasa ni kwamba unaomba upewe ukimwi, unalewa unaomba kwamba utie wazimu, unatumia brown sugar unaomba kasa Mwenyezi Mungu mimi akili hainifai, nataka unifanye niwe majununi. Unapofanya inakuwa unasema kwa vizuri zaidi kuliko unapotenda. Faqalu, basi wao walisema, pengine walifanya vitendo vya kumudhi Mwenyezi Mungu, vitendo vile ikawa ni sawa sawa na kusema na kuomba rabbana ba'id baina asfarina, Mola wetu tuwekee mbali safari zetu sisi hizi. Wadhalamu anfusahum, na wakadhulumu nafsi zao. Faja'alnahum ahaditha, matokeo yake watu wa Sabain tukawafanya ni simulizi duniani, wanasomwa kwenye Qur'ani, wenyewe washafutiliwa mbali, hawapo, washafika kwenye malipo kwa mujibu ya amali walizotenda. Faja'alnahum ahaditha wamazzaqnahum kulla mumazzakin, na tuliwachawanya chawanya, tukawachana chana kila aina ya mchano mchano, tukawararua rarua, tukawabagua bagua. Hiyo ndiyo hali ya Mayahudi walio duniani leo, hawawezi kusimama pahala kuishi illa bihablin min Allahi wa hablin minan nasi, isipokuwa wapate nguvu kwa Mwenyezi Mungu, au kuna watu kama Marekani labda hivi, kuna Mfaransa hivi, kuna Mwingereza hivi, ndo anamhamu Yahudi. Pigo hilo ni pigo ambalo kwa wapiga namna kama hiyo. Almaasi tuzilu ni'am, maasi huwa yanaondosha neema. Enyi ndugu Waislam, tahadharini sana na maasi. Tukitoka katika watu wa Sabain, sasa tunakwenda katika aya nyingine kwenye Qur'ani. Sasa Mwenyezi Mungu hautaji mji wa Sabain wala hautaji mji mwingine duniani. Sasa anasema daraba Allahu mathalan qaryatan aminatan mutma'innatan yatiha rizquha ragadan min kulli makanin. Anapiga mfano Mwenyezi Mungu ndani ya kitabu chake hichi. Daraba Allahu mathalan qaryatan, kuna kijiji chochote kile, qaryatan bitanwini ni kijiji chochote, kama utapenda jipigie mfano kwenye mji unaoishi wewe. Na ndivyo itakiwavyo Qur'ani hivyo siku zote. Al-ibratu biumumi lafdhi la bikhususi sababi, ibara ya Qur'ani ni tamko lake linahusu viumbe vyote, sio kwa kumhusisha mtu fulani au kaumu fulani kwa aya hii. Daraba Allahu mathalan qaryatan, amepiga Mwenyezi Mungu mfano wa kijiji. Kanat aminatan, kilikuwa chenye amani, mutmainnatan, kimetulia, kimepoa, maisha mazuri kabisa yanakwenda. Lakini matokeo yake kijiji hicho watu wake, fakafarat bian'umillahi, kikakanusha neema za Mwenyezi Mungu, hazikutaka neema, kikakanusha kwa maasi. Matokeo yalikuwaje? Faadhaqaha Allahu libasa aljui walkhawfi, Mwenyezi Mungu akakionjesha kijiji hicho guo la njaa na hofu. Hapa sasa njaa na hofu imeitwa ni guo, na siku zote Neno adhaqa inakuwa dhauqu ni kuonja, ni kutesti kwa kutumia mdomo. Sasa hapa ile njaa yenyewe imeambiwa ni libasi, ni guo. Ina maana ile njaa hakuna pahala kwenye mwili imebakisha kwamba haikuingia. Iko kwenye mikono, iko kwenye uso, iko kwenye mgongo, kwenye miguu, njaa tupu. Ukimtokea mtu binadamu kumtazama hivi, utadhania kwenye kipaji chake hapa pameandikwa aljuu, njaa, maana uso unakwambia mimi nina njaa. Safura tupu ati. Mtu akakwabuka hana vitamini yoyote, na atapata wapi? Yai ataliweza kulinunua kwani? Hawezi yai wala ile mboga sukuma wiki hana uwezo kuipata. Njaa imeenea, imetawala. Basi Mwenyezi Mungu anasema faadhaqaha Allahu, kijiji hicho Mwenyezi Mungu akakionjesha libasa, guo. Ina maana ile njaa kama ilivaliwa kama kanzu, kila pahala imeenea, na nguo manake ni kumstiri mtu, kumfichia mwili wake. Basi njaa ilimvaa mtu. Wal khawfi, na khofi, bima na khofu, bima kanu yasnauna. Malladhi aghraqa qauma Nuhin, kwani unadhani jambo gani lililoazamisha watu wa Nuhu? Si jengine, kufuru na maasi. Mwenyezi Mungu aliwasubiria mwisho akawateketeza. Na hivyo hivyo kwa kaumu yoyote ile atasubiriwa mtu akionekana jeuri yake imezidi mno, ni kuteketezwa. Na Mwenyezi Mungu ana namna ya kuteketeza namna mbalimbali, si lazima akuletee mafuriko uzame hivyo. Anaweza kukuteketeza Mwenyezi Mungu kwa namna yoyote apendayo mwenyewe. Malladhi aghraqa qauma Nuhin bitufani, ni kitu gani kilichoangamiza kikawazamisha watu wa Nuhu kwa mafuriko? Wa aghraqa Firauna, na nini kilichowafanya Firauni kuwazamisha? Wa junudahu, na majeshi yake, fil bahri, katika bahari. Wa malladhi sallata riha, na nini kilichousalitisha upepo alaqima, uliokuwa tasa upepo huo, ala adin, kwa kina Adi. Wa amma adun fauliku birihin, kina Adi waliangamizwa kwa upepo sarsarin, wenye kuvuma ukitoa sauti, atia, wa nguvu sana upepo huo. Sakharaha alaihim, Mwenyezi Mungu aliwavumishia upepo huo kina Adi waliopelekewa mtume wao Hudi wakamkadhibisha. Sakharaha alaihim sab'a layalin, Mwenyezi Mungu aliwavumishia juu yao upepo huo kwa muda wa usiku mara saba, wa thamaniyata ayamin, na michana minane, husuma, dabal moja, upepo unakwenda spidi moja au unakupumzika. Na upepo tunaujua sote, kwa muda dakika 10 tu, matokeo yake kuna mapaa ya nyumba mengine hakuna mapaa, paa huwezuliwa lote likatupa huko. Huo ndio upepo unapokuwa huo. Na hakendi chombo chochote baharini, wala hakuna nahodha pilot hodari sana angani. Moja kwa moja anapiga simu kwenye airport yoyote ile kwamba mimi nina land sasa, hakwendeki dharuba na chombo sasa sikioni mbele, kuna fog imenizingia, naogopa kukipiga na milima, naomba mniruhusu nitue chini. Upepo huo ndio ulivyo. Baharini hakwendeki, nahodha anatosa nanga zote na chombo kinakwenda mrama mrama, ndio upepo ulivyo. Je, upepo uliovurumishwa spidi moja kwa usiku mara 8 na usiku mara 7 na michana minane, hali ikoje duniani? Fatara alqauma fiha, basi utaona watu kwenye mji huo saraa, wamekufa wote. Saraa kaannahum, kama kwamba wao ajazu nakhlin khawiya, kama kwamba ni vigogo vya mitende vilivyo wazi. Binadamu ukimtizama kalala chini maiti yake kama kigogo cha mtende kilicho wazi, maana kachukuliwa kwanza katika ardhi akapelekwa juu, kisha upepo ukamsokota ukamtupa chini. Ulipomtupa chini, shingo imetoka yote, kabakia wazi. Ukimchungulia hivi unamwona yuko wazi mpaka chango hanazo tumboni mwake. Kaannahum a'jazu nakhlin khawiya. Ukitembea katika ardhi kama hiyo, fahal tara lahum min baqiya, unadhani utamuona mmoja kabaki kwenye ardhi? Hapana aliyebaki hata mmoja. Hivi ndo Mwenyezi Mungu alivyo Sunnatallahi, hiyo ndo mwendo wa Mwenyezi Mungu. Walan tajida lisunnati llahi tabdila, wala hutouona mwendo wa Mwenyezi Mungu wenye kubadilika. Walan tajida lisunnati llahi tahwila, wala hutouona mgeuko wowote ule katika mwendo wa Mwenyezi Mungu. Viumbe wanapozidi mno jeuri na maasi katika ardhi, Mwenyezi Mungu huwasafisha akawaleta wengine. Wama alladhi arsala sayha, na kitu gani kilichopeleka usiyahi ala Thamuda, juu ya wale majeuri wengine kina Thamudi waliopelekewa mtume wao Nabii Saleh, wakamkadhibisha na kumfanyia inda na kumfanyia kejeli na kumtukana. Mwisho wake wakamdai jambo zito lilokuwa haliingia akilini. Kama wewe mtume wa Mwenyezi Mungu kweli, mwambie huyo Mungu wako, sisi tunataka atoe ngamia katika jabali kama hili hapa, mwache atoe ngamia, tena sio ngamia tu, aje tumuone azae hapa, tutajua kwamba Salehe kweli umetuzidi, ama wewe mtume. Ala, akamwambia ni hilo tu, akamwambia naam, tufanyie basi ya Rabbi. Kaelekea kwa Mola wake Nabii Saleh. Ngamia kaja katika jabali kweli, na wao wameitwa njoo mtizame, wakaona jabali la pasuka, atoka ngamia, ngamia kaja kazaa. Lakini mtaka nyingi na saba mara nyingi hupata mwingi msiba. Kwa sababu ya jambo walilodai wenyewe, Mwenyezi Mungu akamwambia Nabii Saleh, wanabeohum, wape habari wao sasa. Wametaka jambo kubwa sana, Mwenyezi Mungu amelifanya. Wanabeohum, wape habari wao, anna almaa qismatun bainahum, ya kwamba maji katika nchi sasa yatakuwa na ugawaji wa zamu baina yao. Kullu shirbin muhtadhar, kila mnywaji ana siku yake maalumu ya kuhudhuria kwenye maji hayo. Siku moja maji ni ngamia. Siku moja maji ni ngamia, na siku moja ni watu wataruhusiwa watumie maji. Na maji ndo maji kwa binadamu, najua we. Watu wanatotoa changa ndani ya majumba, watu wataka kufua, watu wataka kupika, kuna watu wana makonde mahala majangwani wataka maji. Kuna wanyama wao wanawafuga wanataka maji. Maji ndo maji. Kuna maiti kalala pale na kukoshwa, ndo maji maana yake yalivyo. Waja'alna min almai kulla shay'in hayy, sisi tumejalia kwa msaada wa maji ndo kila kitu kipate uhai. Sasa viumbe watiwa adabu wanaambiwa maji yawe kwa zamu baina binadamu na ngamia. Hawakuweza kulistahimilia hilo. Fanadau sahibahum fataata faaqar, walimwita muhuni wao asiogopa chochote, mbabe wao. Wanasema nani atakayemtumbua ngamia huyu tukamchinjilia mbali tukamla hapa, upuuzi mtupu, Salehe na atudai mambo ati mtaadhibiwa sijui kitu gani. Wakamuita, akakubali, akamwambia mimi nitafanya hivyo. Akanyanyuka huyo faaqara, akamtumbua ngamia wa Mwenyezi Mungu. Basi Mwenyezi Mungu akamwambia Nabii Saleh, waambie sasa, waambie tamatta'u fi darikum thalathata ayamin, kaeni mustarehe katika mji wenu, mnapewa siku tatu tu, zikimalizika hizo mtakiona chenu. Na naam, baada ya siku tatu adhabu ya Mwenyezi Mungu ikashuka. Basi wamalladhi arsala sayhata, nini kilichosababisha kuwapelekea saiha, usiyahi, radi kavu bila ya mvua, ala Thamudi, juu ya kina Thamudi hawa. Wamalladhi arsala alhasiba, na kipi kilichowapelekea mvua ya mawe, wa amtara alhijara, na mvua ya mawe, ala qaumi Lutin, juu ya hawa watu waliopelekewa Nabii Luti. Watu hawa walifanya jambo ambalo duniani halikupatikana wakati huo. Ndo kwanza wameanza wao chafu la kuendeana wanaume kwa wanaume, na maasi lazima yaondoshe neema, na kama si neema ni kufutwa watendao maasi kabisa katika ardhi. Wakifika pahala pa ujeuri basi futiliwa mbali tu. Watu hawa ujeuri wao na ushupavu wao walifika kumwambia Nabii Luti, mtume wa Mungu, ya Lutu, ewe Lutu, wewe unajua ya kwamba ma lana fi banatika min haqqin, watuambie habari ya wanao watu wa kike walio katika nchi hii, muwaoeni na nini na nini. Wewe si unajua kwamba kiko kitu cha haki katika watu wa kike? Kwa sisi hatujui, baada ya kuoa tunajua ati Lakini nakwambia tena vile vile, wa innaka lataalamu ma nuridu, na we Luti unakijua tukitakacho sisi. Toa watoto wako ndani wabichi hao, utatoa utoi? Na wageni wenyewe walikuwa ni malaika basi, mmoja Jibrilu, mmoja Mikailu, mmoja Israfilu. Wamefika pale kama ni binadamu wazuri, mahensam sana, vijana wadogo. Na habari kaitoa mkewe, ndo aloitangaza kwamba kumeingia wageni wazuri sana wabichi mno, njooni. Wamekuja watu hao wabaya, yuhrauna, kwa mabio wanakimbilia. Wamepata habari kubwa sana, manake adu atofika mwanzo, manake awahi. Wa min qablu, na huko nyuma wanakotoka huko, kanu yaamaluna sayiati, walikuwa wametoka katika uchafu, wamekuja na majanaba pale. Walikuwa kwenye mchezo ule wa Sodom and Gomora, yani mtu anapiga na yeye nyuma anapigwa, wamezunguka saka hivi. Wakafika pale na utovu wa adabu wao, utatoa utoi, lete ndani wageni hao. Sasa wamefika daraja kubwa sana, wanaparamia nyumba, wanavunja madirisha sasa. Pale pale Mwenyezi Mungu anasema fatamasna ayunahum, kwanza tuwapofua macho pale pale. Malaika mmoja alikemea pale, we ile we, mtu kipofu pale pale haoni tena. Dhuku massa saqara, tukawaambia sasa onjeni mguso wa moto, onjeni sasa hivi kwanza mguso wa adhabu zangu. Ala, mnafika stage kama hiyo nyie? Hivi ndivyo yalivyo maasi. Dunia leo imefika pahala, enyi ndugu Waislamu, inachekelea maasi na inaonekana kama kwamba hana mtu njia nyingine ya kuishi isipokuwa aishi kwa mujibu wa maasi, na anaonekana mtu si mstaarabu, hakuendelea, kapitwa na wakati, kama haishi yeye kama anavyoishi watu wengine. Sheti uishi vile anavyoishi watu, kutoka mtu wa kimaendeleo, mtu wa kisasa, mtu wa kisawasawa, hakadha. Inampelekea kijana wa Kiislamu sasa hivi kupata taabu, na ndiyo maana twategemea watoto wetu hapa kwenye maudhui hii kuna kitu katika nyoyo kitakuwa kimebaki muda mrefu, hata kama kutakuwa na wajanja wanataka kuwavuta, kuwababaisha, kuna kitu kimekusha pandikizwa, kimeota katika nyoyo, hawatokubali kuyumbishwa namna kama hiyo. Watabaki kuwa ni watoto wema wanaotegemewa na wazazi wao na jamii ya umma wa Kiislamu inayotegemea. Ni kwamba wakitoka hapa, ama wanakwenda kuchukua masomo zaidi, au wanaanza kuingia mitaani na kutangaza Uislamu. Uislamu unataka kutangazwa, Uislamu unataka kusemwa na watu katika nyoyo zao. Mwenyezi Mungu ameruzuku kitu, akisemeshwa tu mtu mara moja pale pale uchangamka, aka ala ala, kumbe hilo haki sio. Na kabla ya kusemeshwa pengine angeharibika mtu huyo. Utangazeni Uislamu, usemeni jama, wala usingojee mpaka ukawa na madigirii makubwa makubwa, umesoma sana, una sarfa, una balagha nyingi, una hivi na hivi. Kile kidogo ambacho Mwenyezi Mungu amekupa kitoe, usife nacho hicho, mtangazie mwenzio. Mtume Mwenyezi Mungu hakutaka mtu afikirie mbali sana hivyo, kasema balighu anni, nifikishieni jama, nisaidieni haya nilokuja nayo, walau aya, japo kuwa aya moja mtangazieni mtu. Almaasi, maasi tuzilu ni'am, huondosha neema. Wama alladhi khasafa al-arda, na kitu gani kilichofanya ardhi kudidimia? Liqaruni, kwa yule Karuni katika watu wa Firauni hawa. Inna Qaruna kana min qaumi Musa fabagha alaihim, aliwafanyaje ule watu wake huyu? Wa atainahu min alkunuzi, na tulimpa katika hazina ya mali, ma inna mafatihahu, mali ambayo zile funguo zake tu za kwenda kufungulia matajuri, latanuu, huweza kuwaelemea, bilusbati ulil quwa, kikundi cha watu chenye nguvu kama vijana hivi 10 wenye vifua sawa sawa, wameshiba maziwa ya mama zao, wana uwezo kuchukua simenti pakiti mbili mtu akatia begani akatoka mbio. Lakini hizo funguo za Karuni hizo sohehe, watu 10 katika adabu yao, latanuu, watachukua watabeba, lakini zitawaelemea, itakuwa mwendo hawezi kwenda, wanapita kibura chini, kwarara kwarara, funguo tu, wachilia mbali mali iliyomo ndani. Na aliposema hizo alijibu ujuvi na ujeuri, akasema innama utituhu ala ilmin indi, mimi haya mlioniona nayo sikupata kirahisi rahisi, Nimepewa kwa ilmu niliyokuwa nayo mimi, mmesoma, mmekaa chuoni pale miaka na miaka, msiniambie upuzi upuzi mie. Na nyie kasomeni kama mnataka. Innama utitu ala ilmin indi. Matokeo yake ni kwamba fakhasafna bihi wa bidarihi al-ardha, tulimdidimiza yeye na majumba yake na mali zake chini katika ardhi. Tulipa amri ardhi tu basi, funguka kidogo ardhi. Ardhi we, funguka kidogo aingie jeuri huyu. Ardhi ikatawanyika hivi akaingia. Halafu ikaambiwa funga sasa, basi mambo yamekwisha. Fama kana lahu min fi'atin yansurunahu min dunillahi, hakuwa na kikundi chochote cha kumnusuru badala ya Mwenyezi Mungu. Wama kana minal muntasirina, na wala yeye mwenyewe hakuweza kujinusuru kabisa kabisa. Hayo ndiyo mambo yalivyo, kila mmoja tanabahi, asiuendekeze ulimwengu unavyokwenda, waachilie mbali na mambo yao watu. Kamata kitu chako sawa sawa, kamata dini ya Mwenyezi Mungu sawa sawa. Wama alladhi amtara an-nara al-muhriqa, na kipi kilichonyesheleza mvua ya moto uunguzao. Wa arsala sayhata, na kupeleka usiyahi, ala qaumi Shuaibin, juu ya watu wa Shuaibu. Alaisat hiya dhunubu wal maasi, kwa yote hayo yalitokezea, unadhani kuna chengine? Hayo si madhambi na maasi, ni kitu hicho tu ndo kilichowafanya watu wapate hayo. Qala taala, amesema Mwenyezi Mungu mtukufu, fakullan akhadhna bidhambi, kila mmoja tulimchukua tukamtia mkononi kwa dhambi zake. Faminhum, basi kuna miongoni mwao, man arsalna alaihi hasiba, tuliopeleka juu yake mvua ya mawe. Wa minhum, na miongoni mwao, man akhadhathu sayha, uliowachukua usiyahi, radi kavu bila ya mvua. Wa minhum, na miongoni mwao, man khasafna bihi al-ardha, wako tuliowadidimiza katika ardhi. Wa minhum, na miongoni mwao, man aghraqna, wako tuliowazamisha katika bahari. Wama kana Allahu liyadhlimahum, na wala hakuwa Mwenyezi Mungu mwenye kuwadhulumu watu hao kwa yale wafika, walakin kanu anfusahum yadhlimun, lakini walikuwa wenyewe nafsi zao wamezidhulumu. Inna dhunuba, hakika ya madhambi, enye ndugu Waislamu, hiya allati ahlakat hadhihi al-umam, ndiyo ambayo imewaangamiza dhambi hizo nyimati hizi almadhiya zilizopita nyuma. Wa hiya allati, na madhambi hayo na maasi hayo ndiyo ambayo tuhlikul umama lahika, zinaangamiza mpaka leo nyimati ambazo ziliopo. Qala ta'ala, Mwenyezi Mungu amesema, alam nuhlikil awwalin, je, mtakataa duniani mliopo leo hatukuwaangamiza wa mwanzo sisi? Thumma nutbi'uhumul akhirina, kisha adhabu hizo hizo tunaendelea kuzifuatisha kwa waliokuja mwisho, wanapata vile vile nao vile vile. Kadhalika nafalu bilmujrimina, namna hivyo sisi ndivyo tunavyofanya kwa watu waovu. Wailun, na adhabu kali bado inaongojea, yaumaidhin, siku hiyo, lilmukadhibina, kwa wale ambao wamekadhibisha viumbe. Wa hadha ma dhakarahu Allahu, haya ndiyo ambayo Mwenyezi Mungu ameyataja, min uqubati lumami almadhiya, katika mwisho mbaya wa mateso walioyapata nyimati ambazo zimepita huko nyuma. Wama nashhaduhu wama nushahiduhu alyawma, na yale tunayoshuhudia leo katika magazeti, katika matelevision, katika mitandao ya internet, tunashuhudia mengi leo. Wama nasma'uhu, na mengine wasikia redioni, min aluqubati, katika mateso mengine mbalimbali, bil umami almuasira, kwa umati mbalimbali ambazo zipo duniani leo za kisasa. Akbaru zajiran, kwa hakika kila mwenye kutaka kugombezwa agombezeke. Tunaoyaona leo duniani pia ni katika mambo makubwa sana ya magombezo. Wa a'dhamu wa'idhin, na waidhi mkubwa sana, lana, kwetu sisi, fiha, katika mambo hayo, hiya alhurubu, kuna adhabu Mwenyezi Mungu anazipeleka pahala kwa vita tu. Akipeleka vita manake ni adhabu vile vile vita. Hakuna raha tena duniani, hakuna tokae nje, hakuna nokaa sokoni kuuza chochote. Nchi ikiingia vita basi ni moja katika adhabu Mwenyezi Mungu anaadhibu vile vile. Hiya alhurubu tahina, ni vita vyenye kusagasaga duniani binadamu leo. Tashtailu niranuha, Vita vya sasa sio kama vya nyuma, unawaka ule moto wake fil biladi, katika miji almujawira, ambayo iko jirani jirani. Wahia, na vita hivyo hurubu dimarin ni vita vya kuangamiza kila kitu, manake sio upanga wa zama za nyuma. Hapana, leo kuna hatari duniani, wasiombe watu kuona vita. Lam yasbiq laha mathilun, uangamizaji ambao haukuweza kutanguliwa mfano wake na mfano wote ule, fi tarikhi albasharia, katika historia ya kibinadamu katika ardhi hii. Kwa nini? Lima yustamalu fiha, kwa sababu ya vyombo vyenye kutumika ndani ya vita hivyo, min alaslihati, katika silaha alfataka, zenye kuangamiza moja kwa moja viumbe na mali zao. Kwa nini? Kwa sababu zamani kulikuwa na panga, panga uso na macho, watu wanarandiana pale sana sana, kama atauawa pale ni yule ambaye kambarizi mtu mmoja, wawili, watatu. Lakini leo kuna nyuklia inapasuliwa, basi wateketea watu wa mji mzima kabisa. Kuna ndege huranda juu zikaning'inia hivi, kisha vikaangusha vitu chini, akibaki kitu wa binadamu na majumba zao na majumba yao na mali zao na wanyama wao, kila kitu. Kwa hivyo vita vile vile ni katika moja ya adhabu. Mwenyezi Mungu akikerwa sana huwa anawaadhibu watu kwa kutumia vita vile vile. Watu wasiombe kabisa kuona kitu hicho, wala Uislamu haupendi, isipokuwa umekuja na vita kwa kujibu mashambulizi, kwa kuzuia mateso, kuteswa mtu kwa ajili ya dini yake. Imekuja kwa namna hiyo tu, sio kwamba ni kitu kizuri sana kinapendwa, hakipendwi. Ayuha al-ikhwatu al-a'izza, enyi ndugu waumini,